Tupo leo bwana na director mkubwa sana. Najua kama umefuatilia Big Boss, umefuatilia Best Friend na sasa hivi unafuatilia Snake Boy, basi huyu ndo mastermind nyuma ya pazia ule mchezo wote unaoendelea ndo yupo huyu big hapa. Mambo vipi bro?
Safi.
Kama kawaida.
Ya, Mungu ni mwema.
Wanakuitaga nani?
Da, mimi naitwa Director Kakoso.
Director Kakoso. Kwa mtu ambaye anaangalia hajui vizuri industry ya movies zinavyoenda, director ni mtu gani?
Director ndo mtu ambaye anasimamia stunt zile action zote, anasimamia zile dialogue kwa maana ya mazungumzo, lakini pia ndo mtu ambaye anaelekeza namna ambavyo ile filamu inatakiwa kuchezwa na wasanii wote.
Kwa kifupi, baada ya kuandikwa, wewe ndo unayeisoma ile script yote kwanza za wasanii wote.
Yeah, yani mwandishi anapokuwa ameandika ule mswada wa script au hadithi, basi inabidi akupe director, unaisoma kwanza ile hadithi, then ndo unajua kwamba okay, hii story nitaifanya katika mazingira haya na nitahitaji wasanii wacheze katika mfumo huu. Wewe ndo unawapangia ule mfumo kwamba nataka story yangu muicheze hivi.
Maanake mpaka wasanii unaweza ukawapanga kwamba msanii fulani ndo atafiti hapa.
Hapana. Katika mfumo wa filamu kuna crew. Kuna crew. Mtu ambaye anapanga kwamba nani atacheza hapa ni mtu ambaye anaitwa casting manager. Kwa hiyo akisha cast, kwa hiyo yeye ndo anakuwa ana schedule ile, anaandaa kwamba huyu atacheza hapa, huyu atacheza hapa. Kwa hiyo mimi tunapokuwa tunaingia location, yeye ndo anapanga kwamba fulani na fulani leo mna shoot. Kwa hiyo mimi tukishafika set tunakabidhiwa wale watu kwamba bana, hii scene namba 1 labda atacheza fulani na fulani. Basi mimi jukumu langu ni kuhakikisha kuangalia ile set kwamba wakae sehemu gani, watajiposition vipi na watacheza namna gani kuhakikisha mpaka ile scene inatoka vizuri.
Wewe kama director, si kama ndo unakuwa na kazi kubwa sana, itakuwa ujue script inasema nini na ukalili ya wote wale ambao wanaenda wanashoot, uone wanaenda sawa na vile unavyotaka wewe.
Ndio maana ya director, na ndio maana wanasema kwamba filamu yoyote ile ukiona imetoka vizuri basi ni director, na ikiharibika pia ni director. Unajua hakuna kitu kigumu kama kubadilisha maneno kuyapeleka katika picha jongefu. Yaani mtu aangalie ile hadithi uibadilishe kuingia katika vitendo. So hiyo ni kazi ya director. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwanza ile story nzima umeisoma yote na umeielewa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anacheza unajua kwamba yupo sahihi au haipo sahihi.
Okay. Kuna hii hapa tunaangalia sasa hivi, yani hizi picha ulizokuja ku direct za Clam Vevo kwa sasa hivi zimeonekana kama zimekuwa picha kubwa sana, yani ni hii movie ambazo zimeonekana zina viwango sana. Labda gharama zinakuwaje kwa huyu mwenyewe bosi mwenyewe wa hizo filamu ambazo umedirect, zinakuwa ni kubwa sana au unachukulia tu zinakuwa tu kawaida tu kama alivyokuwa anafanya vipindi vya nyuma?
Kuna tofauti kubwa sana kwa sababu awali hapo walikuwa wanafanya serious comedy ambazo zinakuwa ni fupi fupi, dakika 5, dakika 6, lakini unakuta zinakuwa zina watu wawili watatu. Kwa hiyo huwezi ukalinganisha gharama ambazo alizokuwa akizitumia kipindi anafanya zile comedy na ambazo anatumia au ametumia tulipofanya Big Boss, Best Friend na Snake Boy. Hizi zina gharama. Nadhani mwenyewe ukiangalia unaona, na kazi yoyote nzuri inahitaji gharama. Yes, inahitaji gharama. Budget ikikaa vizuri basi kama crew itakuwa iko vizuri katika kusimamia ile kazi, kazi lazima iwe nzuri kama jinsi mnavyoona.
Kabla wewe hujaamua kwamba naweza nikafanya kazi na huyu mtu, vitu vikubwa ambavyo unazingatia nini? Anazungumzia kwa upande wa bosi, sio wasanii. Yule bosi ambaye anakuletea bwana, script yangu hii hapa nataka ichezeke. Nini hasa kikubwa wewe unazingatia kwanza kabla hujakubali bwana, naweza nikafanya kazi huyu, nikifanya naye naona kama nitaharibu, nitashusha hata jina langu?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nachokizingatia katika filamu kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa location. Lazima kwamba ule mswada ulivyoandikwa basi tuhakikishe kwamba zile location zinafanyika, na kama itatakiwa kuongezeka kitu au kubadilisha, basi producer akiwa tayari kufanya vile vitu ambavyo naona kwamba hii hadithi nikiifanya itakuwa vizuri, tunafanya. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa costume. Yes, costume kwa maana ya muonekano wa msanii anavyotakiwa kuonekana. Mimi nikishaangalia ile story basi ninajua kwamba huyu mtu anatakiwa aonekane katika muonekano fulani. Akitekeleza hicho tunafanya. Na jambo la tatu tunasema ni Props. Props ni vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika. Kwa mfano kama utakuwa ulifuatilia ile Big Boss, tumeona kwamba tumeenda kutumia kwenye yacht. Sawa, tumeenda kutumia kwenye yacht. So story umeandika kwamba tunatakiwa tutumie kwenye yacht. Alafu ifike siku useme kwamba bana, unajua kutokana na mazingira hii tuhamisheni tuende watu wamekaa hotelini tu wanaongea, au tutafute nyumba nzuri watu wamekaa. Naona sasa kwamba tunapoteza ile hadithi. Lakini pia inawezekana mwandishi akawa ameandika mswada, ile story imekuwa rahisi, kairahisisha. Nasema kwa sababu ya kukwepa bajeti, nasema hii story hapa jinsi ilivyo bado kuna tunatakiwa tupate kitu fulani, tupate kitu fulani. Kwa huwa mara nyingi tunafanya ile pre-production, kuijadili ile story, kujadili props, location pamoja na costume. Producer akikaa sawa, basi namwambia tuingie mzigoni.
Wanasema madirekta wa Bongo mnaua sana wasanii, yani inafikia sehemu fulani unaona bajeti imezidi, sasa huyu afe tu. Mnaenda mnaenda mnafikiria huyu naye afe, mara huyu abadilike ng'ombe, huyu abadilike kuku ili mmalize. Na wewe unatumiaga mbinu hizo?
Da, hakuna hicho kitu. Hakuna, ni kweli, yani sisemi kwamba situmii hicho kitu, anamaanisha before tumewahi kufanya kazi nyingi ambazo zinatokea purukushani kama hizo. Lakini toka nimeanza kufanya kazi na Clamvevo vitu vimekuwa hakuna. Clamvevo ni mtu ambaye kwanza anapenda kufanya vitu vizuri. Kwa kama anapenda kufanya vitu vizuri, hadithi ikiandikwa basi anataka ifanyike kama jinsi ilivyoandikwa. Kwa hiyo yeye pesa huaga sio kitu chochote kile. Anachoangalia ni ile kazi, kwamba anataka apate kazi nzuri. Pesa ni kitu ambacho yeye anakiwaza baadaye. Kwanza kazi ifanyike, akipata kazi nzuri mkononi, kwa hiyo inakuwa nzuri. Ndio maana ukiangalia kama umefuatilia Big Boss, ukafuatilia Best Friend ambazo tuseme Big Boss imeisha msimu wa kwanza, Best Friend imeisha, hujakutana na msanii ambao ulimuona afu akapotea ghafla kwamba mbona fulani alikuwepo afu hayupo, hicho kitu hakipo. Yeah.
Labda stori yenu wewe na Clamvevo ikoje? Mlikutaneje na mkaaminiana vipi kwamba wote tunaweza tukafanya kazi pamoja? Na kazi tunaona kweli kazi zinafanyika, kazi kubwa. Tulikuwa tumezoea zamani YouTubers wanatoa kazi, ndio kazi zipo, lakini sio ile ya kusema mtu anaweza kawekeza uwekezaji mkubwa kama mnaofanya nyinyi sasa hivi kwenye hizi kazi, hasa tatu za mwisho hizi, Best Friend, ukiangalia Big Boss, ukiangalia na hii hapa Snake Boy ndo kabisa kabisa.
Unajua sisi watu ambao tunafanya industry huwa tunakuwa tuna mzunguko wa kufahamiana, japo sio kivile. So panapotokea labda mtu anahitaji kufanya jambo na fulani, basi unatafutwa, au mtu anaweza akasema da bani, naweza nikahitaji kufanya kitu fulani, kwa sababu hichi kitu anaweza akafanya mtu fulani. Umeelewa vizuri? So mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Clam. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naona kwamba Clam ana kitu, ana jina. Alafu kuna vitu ambavyo nilikuwa nikiviangalia nasema da, mbona huyu dogo anaweza akafanya hichi hapa na hichi hapa na hichi afu akafika. Naelewa? So mimi ndo nilimtafuta. Naelewa? Mimi ndo nilimtafuta nikamwambia bana, kuna kitu ambacho natamani ufanye. Umeelewa? Kuna kitu ambacho natamani ufanye kwamba wewe ulipo sio hapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna kitu ambacho natamani ufanye. Mwanzo kidogo ilikuwa ngumu kunielewa, akasema yani nifanye vipi? Unaelewa? Kwa sababu tayari alikuwa anafanya, anaona okay, nifanye vipi? Yes, yeah. Mbona mimi mambo yanaenda? Nikasema ni kweli yanaenda. Kwa hiyo tukaanza kwa sasa tunaeleweshana. Bani tukiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa kitu kizuri ambacho nilichokipenda kwa Clam ni mtu ambaye anapenda kusikiliza kuliko kufanya. Yaani sio mtu ambaye anaamini sana mawazo yake. Yaani hata kama akiwa akileta idea hana ile kusema kwamba tayari tufanye. Akamwambia hebu angalia hichi hapa kitu tunafanyaje? So kwa kwangu haikuwa ngumu yeye kuweza kunielewa. Kwa hiyo tukaanza na Big Boss. Kadri tulikuwa tunafanya akasema kweli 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 kweli. Kwa mwisho wa siku akaona oh, huko pazuri. That's why unaona sasa hivi hafanyi comedy. Umeelewa? Yani tupo tu tunapiga back to back kwamba tumepiga Best Friend, tumepiga Big Boss, tumepiga Best Friend na right now tupo na Snake Boy.
Tumezoea vitu vingi vinakuwa labda katika edit, effects zile ndo zinakuja. Lakini jana nilikuwa location naona vitu vikubwa mnavyofanya vinafanyika kwa uhalisia sana. Labda hamuogopi labda kwamba kukwepa gharama, kwa nini tusingetumia tu effects za kawaida? Nyinyi mnaamua mnafanya vitu yani ni kitu chenyewe kabisa. Mtu anaweza kaona, kwa ambao tumezoea tu kuona filamu zetu tunaweza kujua hii effects, hii edit, hii nini. Lakini kwa ambaye yupo location anajua kabisa hivi vitu ni vyenyewe kabisa.
Unajua kama jinsi ambavyo nilivyokuambia hapo mwanzo, nikasema kwamba mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia Clam natamani afanye vitu fulani. Industry yetu ya Tanzania ina feli au inashindwa kufika mbali kwa sababu ya kuogopa pesa.
Yani wanataka return kwamba akiweka 100 apate 200. So ndio maana nikakwambia kwamba Clam ni mtu ambaye haangalii pesa. Kwa hiyo mimi ukiniletea idea, yani lazima nikushauri kwamba hii tuifanye katika mfumo huu. Sio vizuri? Sio kwamba tuanze kutumia tu sijui yale ma green nini, hapana. Unajua kitu ukifanya kwa uhalisia kidogo kinakuwa kinasisimua. That's why unaona jana tulivyokuwa tunafanya pale watu walisimama. Lakini kama tungekuwa tunafanya bado nyoka atapita tu hapa na nini na nini. Umeelewa vizuri? Yes, kwa sisi tunataka tufanye kitu ambacho tunatamani dunia ndio inaangalia kazi zetu. Sio tu kwamba ende kaangaliwe kazi Kariakoo au angalie tu Manzese wapi, hapana. Tunataka tufanye kazi ambayo hata wale ambao waliotutangulia katika hii industry waseme kwamba hawa watu kama vile wanafanya. Yeah.
Na chemistry yenu inaonekana imekaa vizuri sana, kwa sababu ndio tunajua watu wanapata viewers, wengine mpaka tunafikiria kuboost. Ila kwa mfano tukizungumzia viewers wa mwezi huu wa Clam Vevo, alikuwa anapata wengi na alikuwa anaongoza mwenyewe, lakini mwezi huu ni kama kaja kajipita yeye mwenyewe sasa, ni kajipindua yeye mwenyewe.
Unajua ukifanya kitu kizuri kinaongea. Umeelewa vizuri? Ukifanya kitu kizuri kinaongea. So sisi kupata viewers wengi kwa sasa hivi ni jambo la kawaida. Kwa sababu ukiangalia mwitikio wa kazi zetu hizo mbili zilizotanguliwa, Big Boss pamoja na Best Friend, ni kazi ambazo kidogo zimependwa. Yaani sio zimependwa tu kwamba Afrika, yani zimependwa na dunia. Kwa sababu tunapokea comment karibia nchi 17. Na ukienda kuangalia pale kwenye geography ya YouTube, sisi tunafuatiliwa na nchi 73. Umeelewa vizuri? Yaani kwenye geography, wewe nafikiri utakuwa unajua mambo ya YouTube. Kwenye YouTube ya Clamvevo pale tukiwaga tukiangalia tunafuatiliwa na nchi 73. So unaweza ukaona kwamba nchi 73 watu wanakuelewa. Kwa ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tulivyotoa Best Friend ile ya mwisho, tulivyoweka ile full, nahisi kwamba ndio ilivyovuka pap, watu wakafuatilia sana basi. Mungu akabless ikapatikana hizo viewers.
Kuna kazi zingine tayari ambazo ulishazifanya kabla hujakutana na Clam Vevo mpaka mkafikia kuaminiana, kupeana kazi kubwa, kwa sababu mmeanza tu kwa kazi kubwa moja kwa moja. Hatujaona hapa katikati hata kusema basi tutafanya majaribio kwa. Mmeanza na kazi kubwa na kazi zenyewe zimepokelewa kwa ukubwa vile vile.
Yeah, mi nimewahi kufanya kazi before na Clam. Kwanza mi ni producer. Umeelewa, ni producer, ni director, lakini pia ni mwandishi. So nimewahi kufanya filamu 57. Mimi nimeanza kufanya filamu mwaka 2019. Yaani ile tu tap naanza kufanya filamu 2019. Kwa kutoka 2019 mpaka 2023 nikawa nimefanya filamu 57.
Ni nyingi kwa miaka hii michache. Kwa miaka hii michache ni nyingi sana.
Ya, ni nyingi, lakini ni nyingi kwa sababu kwamba mimi nilijiswitch. Unajua vile mtu anavyokuwa anaamka asubuhi anaenda kazini, ndio mimi niligeuza hivyo kwamba nikiamka asubuhi ni location. So unaweza ukaangalia ndani ya miaka 4 hii, mtu unaamka asubuhi kila siku nenda location, nenda location. Lakini pia tulikuwa tunafanya filamu biashara. Filamu biashara kwa maana ya kwamba hizi filamu za kwenye TV, unajua
Okay, nataka kama nyingi.
yes, kwa mtu unajikuta kwamba unaweza ukaenda ni siku tatu tu filamu imeisha. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua nataka kuuza. Umeelewa vizuri? Lakini pia nilikuwa bado sijawa na ile sehemu ambayo unaweza nikajiswitch afu nikaweka gharama. So kwa ile experience ambayo nilioifanya hizo filamu 57 pamoja na tamthilia moja nilifanya. Umeelewa? Kwa hiyo ikanipa experience na exposure kubwa ya kuweza kuwa nakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipokutana na Clamvevo nikasema okay, sasa nilikuwa natamani kufanya kitu kikubwa. Kwa sababu nimekutana na mtu ambaye anaweza akawekeza pesa afu haangalii return ya pesa. Ngoja sasa nifanye kitu kwenye Big Boss afu watu wajue kwamba hivi vitu vinawezekana. Nika switch Big Boss, mambo yakaenda.
Big Boss unaweza ukasema ni moja ya kazi yako kubwa, yani katika kazi zingine ambazo umeshafanya hizo unasema 57.
Big Boss mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni kazi ya pili. Umeelewa? Big Boss kwa katika kazi kubwa ambazo nimeweza kufanya, Big Boss ni kazi ya pili. Kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Kivuli. Umeelewa vizuri? Lakini haikwenda viral kwa sababu ni kazi ambayo haikurushwa YouTube ya kwenye TV. Umeelewa vizuri? Yes, nilifanya kazi. Lakini pia naweza nikasema kwamba kazi ya kwanza kabisa nilofanya ambaye kidogo ilikuwa ina mashiko ipo ambayo nilifanya kazi kwa niaba ya DSTV. DSTV wanatoaga zile fund kwa niaba ya pesa. Kwa hiyo niliwahi kuandika mswada nikapeleka DSTV, wale wakasema bana hii kweli kitu. Kwa hiyo nikapeleka ile kazi wakanipa kama milioni 20 hivi. Wao ndo walitoa ile pesa milioni 20, nikafanya nikawapa kazi yao. Kwa hiyo ikawa ni kazi yao wao. Kazi ya pili nikaja nikafanya Kivuli kwa niaba ya TV, lakini hiyo kazi yenyewe mpaka sasa hivi ninavyoongea haijaruka. Kwa hiyo ikija ikiruka wataona hakuna utofauti kati ya Big Boss na Kivuli. Yes.
Hata kama Big Boss itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu uwekezaji ulikuwa mzuri, lakini kidogo na ile pale ilikuwa ina kitu, japokuwa haina uwezo wa kufikia Big Boss. Yeah.
Sasa kwenye upande wa sanaa huku, kwa mtu ambaye anaanza kuna kuwaga kuna ugumu fulani, kwa sababu kama gharama, kama hivyo unavyosema unaingia location vile mwanzo unaanza kuproduce. Wewe ulikuwa unaweza vipi kusema kila siku asubuhi naingia kazini? Na je, hivi vitu umesomea au ni vile kujiunga katika sanaa tu moja kwa moja makundi ukaendelea kujiunga?
Kwanza kwa upande wa mimi kwenye sanaa sijasomea. Kwa hiyo nimefanya tu kwa sababu ya experience, kujifunza kwa watu, kujifunza kwenye mitandao, kwa sababu unajua dunia sasa hivi imekuwa pana, eh. Kwa hiyo leo ukisema kwamba nataka nijifunze acting, ukiingia kwenye mtandao unasoma. Ukisema nataka nijifunze lighting, unaingia kwenye mtandao unasoma. Ukisema nataka nijifunze directing, unaingia kwenye mtandao unasoma. Mimi nasoma kila siku. Yaani ninasoma, yaani nikiamka asubuhi kabla sijafanya kitu chochote basi lazima niingie online nijifunze kitu kipya. Kabla ya kulala pia naingia online najifunza kitu kipya kuhusu directing and acting. Kwa sababu ukiwa directing lazima ujue na acting kwamba okay, huyu anatakiwa act hivi. Hilo la kwanza. La pili, sababu iliyopelekea mimi mpaka nikaweza kufanya filamu 57, by professional mimi ni engineer, ni civil engineer. Kwa hiyo tayari nilikuwa nishajipata. Sikuwa na njaa ile kusema tu kwamba hela ya mawazo nitafute. Mshahara wangu ambao nilikuwa nimepata na namna ambavyo nilikuwa nijiwekeza iliweza kunitosheleza mimi kuweza kufanya hizo project. Yeah.
Sasa civil engineer ukaona uswitch huku, ujue vitu vya sanaa vionekana kama vya watu wasomi sana, lakini tena sio vile sasa ya kufika kabisa kwamba huyu mtu sayansi civil engineer alafu leo na yeye awe kwenye sanaa. Nini ulichoona kikubwa kwenye sanaa cha kusema kwamba naweza nikaweka engineer wangu pembeni na nikaingia huku nikaendelea na kazi zangu zingine sasa?
Unajua ni kitu ambacho kinawezekana. Mwanzo nilikuwa nafanya kama part of time. Umeelewa vizuri? Asilimia kubwa watu wengi tuchukulie mfano watu waliosoma, wanaojielewa hawawezi kufanya kazi moja. Umeelewa vizuri? Utakuta mtu labda let's say kaajiriwa, lakini ule mshahara anaupata akafungua biashara. Umeelewa vizuri? Kuna mtu ameajiriwa, ule mshahara ameupata amewekeza katika ardhi au katika ujenzi kwamba atajenga nyumba apangishe. So ukiangalia huo mgawanyiko wa kazi, mimi niliangalia kwamba okay, huu mshahara wangu naupata nataka ni uswitch huko kwenye nini? Kwenye filamu. Umeelewa vizuri? Kwa nimeanza kuwa nafanya kipindi bado nipo nimeajiriwa, lakini nafanya filamu. Sasa nilipoanza kujiswitch kwenye filamu, kipindi ambacho mimi naanza kufanya kidogo maokoto yalikuwa yanajitosheleza. Kwa sababu nilianza nikafanya filamu 4. Hizi filamu 4 nilizifanya ndani ya mwezi mmoja. Umeelewa vizuri? Afu zile filamu zikapata bahati, nikazipeleka DSTV. Zimeenda DSTV kule ndani ya wiki moja nikajibiwa, nikalipwa milioni 8. Kwa hiyo utagundua kwamba ndani ya mwezi mmoja na wiki moja nikawa nimeingiza milioni 8. Afu ukija ukililete na mshahara nikasema
Huku ndo kwenyewe, huku ndo kwangu.
umeelewa vizuri? Nikasema kumbe huku kuna kitu. Nikasema okay, kumbe sasa kuna sababu ya hizi huu mshahara wangu naupata ni uwekeze sana huku. Kwa hiyo nilivyouwekeza sana huku nikauwekeza, nikaona nikachukua kazi nikaweka pembeni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimeweka kazi pembeni, nafanya sanaa.
Ilikuja tu out of passion kwamba naweza nikafanya sanaa, yani ndio nataka nifanye ni diversify kipato changu, lakini je, ni kwamba ni passion tu kwamba hiki kitu ndo kinanifaa zaidi kuliko ningechagua biashara nyingine, au ni wewe ulikuwa na hivyo vitu tangu mwanzo kwamba vitu vya sanaa wewe ni vitu vyako?
Yeah, of course nilikuwa napenda sana masuala ya acting before. Umeelewa? Nilikuwa napenda masuala ya acting. So lakini yale mazingira ya kishule shule na kifamilia nikawa nashindwa kufanya. Kwa hiyo nilivyokuja kuanza kujitegemea nikasema sasa kwa sababu najitegemea alafu na kipato inabidi nifanye kile kitu ambacho nakipenda. Umeelewa? Lakini jambo lingine ni kwamba kwa muda ambao nilioajiriwa kwenye ajira kuanzia mwaka 2012 mpaka 2019, nijikuta kama swala la kuajiriwa ni gumu. Umeelewa? Yaani unajikuta kama swala la kuajiriwa ni gumu, nikaona hapa kuna sababu ya kujiswitch nifanye vitu vyangu private. Kwa hiyo ndo maana nikaamua kuweka kazi pembeni nikafanya sanaa. Japokuwa sio kwamba nimeacha kabisa, nafanya zile daily kwamba ikitokea labda kuna kampuni inahitaji kufanya kazi na mimi basi huwa naendaga nafanya labda siku mbili wiki tunaachana. Yeah. Narudi kwenye mambo yangu.
Sawa, tuiongelee kidogo Big Boss na tutaiongelea Best Friend. Iongelee kidogo kama wewe director na kazi za nyuma ambazo umezishazifanya ukikompare na hii Big Boss.
Big Boss bana ni kazi ambayo tulijitahidi katika kufanya kwa sababu tulitumia muda, tulitumia akili, lakini pia ni kazi ambayo ndo kazi ya kwanza nimefanya as a crew.
Unajua, yani ni kazi ambayo mnakaa watu jopo mnajadiliana kwamba bana hichi kitu kiweje, kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi, tofauti na mwanzo tu kwamba mtu unakuwa unakaa mwenyewe unaandaa idea afu unafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kiliniongezea kitu. Umeelewa, kiliniongezea kitu kwamba kumbe kuna ulazima unapokuwa unafanya jambo mnakaa na watu. Unajua unaweza kukaa na mtu ambaye kabisa hana idea zile, lakini kwa sababu tu mmempa ile option kwamba bana unasemaje hapa, anakuwa na kitu anakiwaza. Kwa hiyo unajikuta kwamba mnazidi mnapata kitu kizuri. Lakini pia Big Boss ni tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni kama starter. Umeelewa vizuri? Big Boss ilikuwa ni kama starter, lakini Big Boss kamili kwa maana ya mswada ule ndo unakuja msimu wa pili ambaye nafikiri watu wataanza kupata Januari. Yeah.
Na Best Friend na
As usual Best Friend pia vile vile ni ile pale tunaweza tukasema ilikuwa tulikuwa tunajiswitch katika kuandaa mfumo wa season 2 wa Big Boss. Sasa kuna vitu ambavyo kidogo vimeingilia kati kwa sababu ile Big Boss msimu wa pili inatakiwa kwenda kuanza kushutiwa South Africa na Nigeria. Sasa vipi?
mmeona mmekubali kabisa kwamba timu hii tunazibeba gharama.
Si kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Vevo waangalii gharama, yeye anaangalia ubora wa kazi. Umeelewa? So kwa sababu tulikuwa tunataka kwenda kushuti Big Boss msimu wa pili South Africa, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vijakaa sawa. Ndio akasema da, hapa kipindi tunasubiria hapa, tutengeneze jambo fulani kidogo hapa fupi. Kwa hiyo tukatengeneza ile pale Best Friend fupi tukaweka. Watu wameangalia, wamependa, japokuwa hawajapenda ilivyoisha. Yes, hawajapenda ilivyoisha. Yaani unajua Tanzania ndo sehemu pekee ambao watu wanatamani kuangalia kazi ambazo akiangalia anajua ikitoka hapa inaenda hapa inaenda hapa itaisha.
Ndio, ameshaikalili mpaka yeye kabla haijafikia.
Umeelewa? Sasa yes. Sasa ile Best Friend Vevo alivyoiandika watu hawakutegemea kama itakuwa ni ndoto.
Okay.
Umeelewa? Yes, kwa sasa kitu kama kile pale kwenye, kwa mimi binafsi nasema ni uandishi mzuri. Yaani mtazamaji anapita kushoto, wewe unapita kulia. Ni kitu ambacho ni kizuri japokuwa wao hawajapenda. Lakini kitu kingine ambacho nimechokiona kwenye Best Friend ni kazi ambayo na wenyewe pia walikuwa wameipokea vizuri. Kwa kitendo cha kuwa fupi, yani kama kikaa kimewaboa kwamba imeishaje. Yaani walitamani kuendelea kuangalia. Bana vizuri. So baada ya hapo akakaa akasema ngoja nina wazo. Umeelewa? Nina wazo, tusiende kwanza kushoot hiyo Big Boss. Hem, ngoja kwanza tushoot ile wazo, tutofautishe, tukishoot Big Boss toka kama tumerudishia mwendelezo wa mtu, tuonyeshe kwamba naweza nikafanya kitu kingine zaidi ya hichi hapa. Right now tukaja na Snake Boy.
Snake Boy inavyoenda na wewe kama director unaichukuliaje, unaisemeaje?
Da bana, Snake Boy tunaweza tukasema kwamba ni kazi ambayo tunataka tufanye iangaliwe na dunia. Umeelewa? That's why tukaamua kuifanya kikacha. Umeelewa? Japokuwa sio filamu ambayo inazungumzia kacha za Kitanzania, lakini tumeamua tu kujiswitch kwenye filamu ya kikacha kwa maana ya kwamba ya watu wengi waifuatilie, watamani kujua kwamba hii ni kacha ya nchi gani. Umeelewa? Yaani japokuwa watu wengi wao wanajua kwamba ni kacha za Kinigeria, watu wana comment sana, lakini sio kweli. Yaani unajua watu wanaweza wakawa wanaangalia zile filamu za Kinigeria wakaona wanavaa vile, wanajichola, wakasema kacha za Kinigeria, lakini kwa mtu ambaye anajua historia ya Kinigeria ile so, yani hata Nigeria wenyewe kuna filamu ambazo wanacheza sio kacha zao. Japokuwa wao kule wanaamini sana ushirikina na uchawi, lakini hakuna historia ya Wanigeria kuvaa vile. Umeelewa vizuri? Ile tunasema ni archaeology ambayo inafanyika katika sanaa. So na sisi tumeamua kujiswitch katika archaeology kwa maana ya kwamba dunia ifuatilie kuangalia hii kacha ipi. Umeelewa vizuri? Kwa ukitengeneza kitu ambacho kitamfanya mtu awe na question tag ni kwamba utafuatiliwa sana. Yes, that's why tumeamua kujiswitch kwenye Snake Boy ili watu waweze kuangalia namna gani ambavyo sisi tunaweza tukaswitch vitu mle ndani. Na ebane, ngoja tusubiri muda.
Okay, filamu za Bongo zilikuwa zikilalamikiwa sana bwana, hazina uhalisia, mara jambazi kafanya hivi. Yaani kulikuwa kabisa Bongo movie yani zina kipindi fulani zinasema vibaya. Na wewe ulikuwa ni mmoja wao ambao ulikuwa unaona mbona kama tuna mapungufu sana kwenye hii industry.
Mapungufu yalikuwepo na sio kwamba tu yalikuwepo, mpaka sasa bado yapo. Lakini unajua, mfano umerudi nyumbani au umeenda kwa jirani ukakuta chakula kimepikwa, ukala, afu ukasema hichi chakula kimepikwa vibaya. Wewe una shida. Kwa sababu haujui changamoto alizopitia mpishi mpaka kuweza kufikisha kile chakula.
Umeelewa vizuri? Sasa binafsi mimi mapungufu nilikuwa nayaona, lakini nilikuwa silaumu kwa sababu tayari nilikuwa baadhi nimeshaanza kusoma michezo. Kuna changamoto kubwa. Sawa, kuna changamoto kubwa katika kuandaa filamu. Yaani kuna vitu waga vinabadilika seti. Mtu bajeti imekata inabidi akimbizane kwa hata uwezo kukumbuka kama ukavua kiatu ukumbuki. Umeelewa vizuri? Lakini pia sometimes umeenda kushuti, let's say labda kwamba nimekuja nyumbani kwako, nimeomba kushuti. Umenikubalia kwamba utashuti. Si ndio? Nimeshuti sini ya kwanza, nimeshuti sini ya pili, nimeshuti sini ya tatu. Tayari maana yake kuna continuity ambazo zitahitajika ziendelee. Kesho nimekuja kushuti sasa, labda ndio ile sini jambazi anatakiwa kuingia ndani mwako. Anasema umu hamruhusi kuingia na viatu. Ile sini unaenda kushutia wapi? Sijui umeelewa vizuri? Nyumba si sio yako. Mwenye nyumba ambaye nimewapa nyumba, lakini siruhusu watu waingie na viatu ndani mwangu. Na mlishaanza kushuti pale, hamna uwezo wa kuvunja ile story, mwende mkashuti sehemu nyingine. Kwa hiyo inalazimika tunaambia ukifika pale vua viatu. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo zinakuwa ni changamoto ambazo ziko nyuma ya kamera ambazo wewe mtazamaji hauwezi kujua. Kwa hiyo kuna vitu vingi, japokuwa kuna makosa mengine ya kitaalamu, yani ya kitaaluma kwamba mtu kipo nje ya uwezo wake, na kuna makosa mengine ya mtu kujisahau kwa maana ya crew, na makosa mengine ni changamoto kutokana na mazingira ambayo tunafanya kazi.
Kama umeamua mwenyewe kuingia kwenye hii industry, unaionaje future ya sanaa yetu sasa ya Wabongo? Maana kama nasema tunafuatiliwa na nchi 77 kupitia Clam Vevo, inawezekana na wakaanza kufuatilia na zingine zaidi, tuone kwenye nchi kitu kingine kinachotoka ni kipi. Unaionaje future ya sanaa yetu?
Future ya sanaa yetu itakuwa kubwa kwa sababu ukiangalia hata dunia sasa hivi iko inahama. Inatoka kwenye analog inaingia kwenye digital. Sawa? Kwa maana ya kwamba sasa hivi watu watakuwa wanafuatilia vitu kwenye YouTube na app na mitandao mingine. Kwa hiyo kama tutaamua kukaza, yani watu ambao wanafanya industry tutaamua kukaza, kutoka kukurupuka, kuandaa hadithi nzuri, kusimamia kazi na kuwekeza, kuna uwezekano mkubwa sana ile industry ya filamu tulivyokuwa tunaichukulia enzi zile za Wakongo wao walioanzisha kipindi kile Bongo Movie napenda sana, tunaweza tukafikia pale au tukavuka. Lakini kama tutafanya tu kwa passion kwamba nataka nionekane, nataka nionekane na mimi nafanya, tunaweza tukarudi kule kule. Watakuwa watu wachache sana ambao wataenda.
Tunapomalizia hapa, labda machache kidogo ya kuongea.
Kwanza sisi tunawapenda sana mashabiki zetu, waendelee kusapoti kama jinsi wanavyotusapoti na wapunguze zile comment za kusema kwamba tunataka kazi haraka. Sawa? Wewe nadhani jana umefika umeona, unakuta ile scene ilikuwa ni moja, tumetumia zaidi ya lisaa. Umeelewa? Scene moja tumetumia zaidi ya lisaa. Kwa hiyo wasifikiri kwamba sisi tunapenda kuwachelewesha kazi. Yaani kama tungekuwa tuna uwezo tungekuwa tunawapostia kila siku, kwa sababu si ndio maokoto yanakuwa mengi. Yaani wasifikiri kwamba tunafanya makusudi. Kwa sababu kuna comment moja nimeisoma kwenye Snake Boy episode ya pili. Kuna mtu alinikata kidogo, alicomment akasema kwamba ndo tatizo la wabongo mkishajipata malingo. Sijui mara vizuri.
Okay, yani kwamba mnachelewesha kazi kwa makusudi.
Yes. Yaani unaona kwamba tunachelewesha makusudi kwa sababu tunajua si wataangalia. Hamna, wewe unajua mambo ya YouTube. Yaani tungekuwa tuna uwezo tungeposti kila siku. Lakini sisi tunatumia muda kufanya kazi ili kusudi kipatikane kitu kizuri. Kwa kitu ambacho wao wanatakiwa kusupport ni kuwa na subira kwamba jamaa wanahangaika. Kuongoja wahangaike, wajiseti, watengeneze kitu kizuri, wakileta sisi kwa walaji iwe ina thamani na bando lao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunawapenda, tunapenda wapate kazi kwa wakati, lakini muda mwingine ni kwamba watupe muda ili tuweze kufanya kitu kizuri. Watupe muda. Comment mbaya huwezi kuzikwepa. Umeelewa vizuri? Mimi nafikiri comment mbaya ningekuwa nafurahishwa kama nakutana na comment mmezingua bana, si ni mbovu. Nikisema narudi kwenda kuangalia ile Bwana sasa hamna kazi ni sawa.
Watu wana hamu na kazi.
Lakini kitu kingine ambacho niwaambie kwenye huu mwaka watusubirie kidogo. Kuna mtu mmoja alicomment comment nilipenda, alishauri kitu kizuri, alisema jiswitchini mnafanya tawalau episode labda 7 8, alafu ndo mnaanza kuupload, kwa hiyo mtakuwa mna mzigo. Sasa ni kweli inawezekana, lakini sasa unajua si tayari tumeshakuwa nyuma ya muda. Umeelewa vizuri kwamba hatuna kazi. Kwa hiyo ukisema mambo ya YouTube ukae mwezi mzima unafanya kazi afu posti, kuna real time itashuka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunatamani tufanye, tupost, tufanye, tupost. Lakini watuvumilie, tutatengeneza mazingira mazuri, watapata kazi kwa wakati. Tunawapenda.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa vitu vizuri vingi vinavyokuja.